Mathayo sura ya 15 mstari wa 13.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Akajibu akasema, litang'olewa. Asante. Kuna mapando mawili. Kuna pando ambalo amelipanda Baba, hilo linastahili kuwepo, na kuna pando ambalo hajalipanda Baba, Mwana anasema hilo pando lazima ling'olewe.
Amina.
Hizi ni habari za Yesu ambazo aliona kabisa yapo mapando ambayo sio ya baba yake. Akiangalia hivi anakuta ni mapando, lakini hayo mapando haoni kama yanafanana na pando la Baba. Lipo pando la Baba wa mbinguni na lipo pando la Ibilisi. Lipo pando ambalo Baba amelipanda ndani yetu na lipo pando ambalo Shetani amepanda. Kumbuka, tunapoongelea habari ya Mungu tunaongelea habari ya Roho. Neno la Mungu linasema Mungu ni Roho, na mwabudu halisi imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Shetani naye ni roho. Kile Mungu anakifanya kiroho, shetani naye huwa anajificha kwenye roho na anawafanyia watu. Nisikilize kwa makini. Haya ni mapando mawili. Pando la kwanza ni pando la Baba. Katika lile pando la Baba mle mle kukawa kuna pando lingine geni ambalo limeonekana, lisingeonekana wala Yesu asingesema kila pando ambalo hakulipanda Baba sharti ling'olewe.
Amina.
Mtu anapozaliwa anazaliwa na uhalisia wa kimungu, lakini kizuri zaidi, Yeremia sura ya 1 mstari wa 4, labda unisomee pale.
Neno la Bwana likamjia kusema,
Neno la Bwana likarejea na kusema.
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Mungu anathibitisha ya kwamba kila mtoto anayeingia kwenye tumbo la mama yake Mungu anajua, na kabla hujatoka tumboni alikutakasa,
nikakuweka kuwa nabii wa mataifa.
nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Asante.
Amina.
Unaweza ukaona kuna watu tangu tumboni kwa mama yao wamebarikiwa, kwamba wewe baadaye utakuwa nani.
Amen.
Unajua shetani anajua mambo ya rohoni. Umeelewa mpaka pale?
Amina.
Ndio maana unakuta kwamba hata wachawi wana uwezo wa kuona nyota yako na wakaiuza. Neno la Mungu linasema katika hiyo Mathayo 15:13, kila pando asilopanda Baba yao wa mbinguni litang'olewa. Maana yake yapo mapando ambayo watu wamepandiwa. Na ukitaka kujua, Yohana 15 mstari wa kwanza nisomee pale.
Imeandikwa, mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Imeandikwa, yaani Yesu ni mzabibu, alafu mkulima ni Baba ambaye ni Mungu.
Amina.
Dunia ni shamba. Tuendelee.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Sisi ni matawi. Yeyote anayemwamini Yesu ni tawi la Yesu.
Amina.
Yeyote anayemwamini Yesu tayari ameambatana na Yesu, anakuwa tawi.
Amina.
Maisha bila Yesu watakupandia vitu ambavyo huvitaki.
Amina.
Lakini wakati huo huo Baba ana shamba lake, humo humo kwenye ile shamba yupo na yeye mkulima mwingine ambaye haeleweki. Mungu anasema mimi ni mkulima, alafu kuna kakulima kangine. Tukasome
Kitabu cha Ayubu sura ya 4 mstari wa 8 imeandikwa, kama mimi nilivyoona hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna yaliyo hayo
inasemaje? Ehe, anasema shetani na yeye ni mkulima, yeye anapanda maovu na anapanda nini?
madhara.
Madhara. Anayepanda pando la uharibifu sio Mungu, anayepanda pando la uharibifu ni shetani.
Ndiyo. Amina.
Yaani shetani anajua kabisa kwamba Mungu anataka uwe na amani, lakini atafanya kila njia familia ifarakane. Unatukana matusi kama yote, maana yake ulishawekewa roho ya kukataliwa. Kuna pando la kukataliwa, kuna pando la uharibifu linalosema kwamba huyo hataolewa. Shetani anaweza akakupandia pando la aina yoyote. Unawekewa pando la ulevi. Kuna watu wanafukuzwa kazi kisa bia ya shilingi 2500, mshahara zaidi ya milioni 3, anafukuzwa kazi kisa chupa moja ya bia. Eti ameenda kazini kalewa, anapuliza kwisha. Anaweza akakupandia pando la ulevi, ukawa mlevi wa kupindukia, jamii ikakudharau, mke akakudharau. Ogopa sana.
Yote. Kila biashara unaogopa. Hii mama, mimi nimeamua kuwa mama ya nyumbani. Hata biashara naogopa. Mume wangu alishaniambia akinipa mtaji ukikata ananiua. Mama, mimi sitaki kufanya biashara yoyote. Pando la uharibifu, pando la hofu. Watu wanaweza ikapanda pando la uharibifu kwenye akili ya mtoto wako. Mtoto alikuwa na akili, unashangaa mtoto hakuna kitu. Watu wanaweza ikapanda pando la uharibifu wakakupandia magonjwa. Pando la uharibifu.